Mtazamaji wa BMTV Tanzania, karibu. Mimi ni Brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi na niko hapa uwanja wa Uhuru, na leo niko na moja kati ya waamuzi nguli kweli kweli, mimi napenda kumuita mwamuzi Jadid Elly Sasii, na tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mambo kadha wa kadha, lakini hasa yanayohusu tathnia ama eneo hili la mchezo wa mpira wa miguu. Eli, habari yako?
Mimi namshukuru Mungu niko salama kabisa.
Wewe ni moja kati ya waamuzi bora sana na tuzo za kutosha tu zimefika kwako.
Yes.
Watazamaji kwanza wangetaka kufahamu historia yako Elly Sasii mpaka umefikia hatua ya kuwa mwamuzi bora kwa namna ulikotoka. Umetoka eneo gani? Kitu gani kimefanya mpaka uingie kwenye tathnia ya uamuzi? Karibu.
Asante. Kama ulivyotangulia kusema hapo awali, kwa majina mimi naitwa Elly Sasii, naishi maeneo ya hapa hapa Dar es Salaam, lakini sababu kubwa ya mimi kuingia kwenye tasnia hii ya uamuzi ndipo pale tunaposema kwamba neno mwalimu. Mwalimu ni kitu muhimu sana. Mimi nilikuwa sifahamu kwamba nina hichi kitu, lakini siku moja nilikuwa katika viwanja vyetu vya mtaani tukichezesha zile mechi za kimtaani. Bahati nzuri alikuwepo mkufunzi wa waamuzi wa taifa anaitwa Hamis Sentimea, akiwa nje tu anatazama ule mchezo. Baada ya mechi kumalizika, yeye ndo aliniita mimi na akaniambia, akaniuliza baadhi ya maswali, basi na mimi nikapata kumjibu. Akaniambia mimi kuna kitu nimeona kwako. Nimuuliza kitu gani tena mzee wangu? Akaniambia bwana, mimi nimeona wewe una kipaji, je, unapenda kuwa referee? Nikamwambia wewe ni mwalimu, kama umeona kwamba mimi nina kipaji na lengo ni moja tu, kufanya mpira wa Tanzania usogee katika nyanja tofauti tofauti, wachezaji, madaktari wa michezo, coaches, media na kadhalika, basi itakuwa sio kitu kibaya. Basi tokea siku ile mimi nikajikabidhisha mikononi mwake na yeye akaanza kunipatia mafunzo ya urefari. Hiyo ndio ilikuwa sababu ya mimi kuingia katika urefari.
Eli, pengine watu wangetaka kujua wewe ni mwamuzi bora lakini tayari una beji ya FIFA. Umekuwa kwenye tathnia hii ya uamuzi kwa muda gani?
Ya mimi hichi nilichokizungumza hapo awali kwamba nilionekana na mwalimu katika viwanja vyetu vile vya vichochoroni vichochoroni, tunaweza tukasema hivi, ilikuwa ni mnamo mwaka Kwenye ndondo huko, yes.
Kwenye ndondo huko.
Ilikuwa ni mnamo mwaka 2006. Kwa hiyo kutoka mwaka 2006 nilikuwa mikononi mwa yule mwalimu mpaka alipofikia 2009, miaka mitatu baadaye namaanisha, basi yeye alinichukua akanikabidhi katika mkufunzi mwamuzi.
Okay.
Nikisema mkufunzi mwamuzi namaanisha ni Israeli Mujuni Mkongo.
Okay.
Nikawa katika mikono yake kuanzia mwaka wa 2009 nikiendelea kupata mafunzo, huku pia nikifundishwa namna ya kuweza kuuchezesha ule mpira wenyewe, huku nikiendelea na program za mazoezi chini ya mkufunzi huyo Israeli Mujuni.
Watu wengi wanataka kufahamu pengine nje ya tathnia ya uamuzi, nje ya uwezo na kipaji hiko cha uamuzi, Elly Sasii anafanya jambo gani jingine?
Mimi ni engineer.
Ala.
Yeah. Mimi ni
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, hatukufahamu kwamba pamoja na kuwa kwenye pitch, Elly Sasii ni engineer. Na una engineer vitu gani rafiki yangu? Magari, majengo, una engineer nini?
Hapa mimi ni majengo, na kwa kiwango kidogo huwa na dili na watu fulani wanaotengeneza kandarasi hao wa barabara. Lakini sana niko na kampuni moja iko hapa mjini ya wazungu fulani na dili na majengo ndio niko nayo.
Okay. Eli, mara ya kwanza unaingia kwenye pitch kuchezesha mchezo wa kiushindani, ulikuwa uko kwenye hali gani?
Ya kwanza,
Na ulikuwa pengine ni mchezo upi ambao unasema leo nimechezesha mchezo huu wa kwanza umeweka historia ya maisha yangu kwenye uamuzi?
Unajua kitu uamuzi kila kukicha, mimi mwalimu wangu Israeli huwa alikuwa ananiambia kila siku nikimwambia mwalimu hii game tough, ananiambia hiyo sio tough, utakuja kukutana na game tough. Nikamwambia sasa tena kutakuwa kuna tough zaidi ya hii. Akaniambia kweli utazikuta. Lakini ukweli ulivyo kwamba football katika tasnia yetu sisi ya urefari, unaweza wewe kuna mechi fulani hivi kwa mtazamo wa nje ukaiona ni ngumu, lakini ukaingia mule ndani ikawa sio ngumu. Alafu ukaja ukakutana na mechi ambayo kwa nje hivi ukaiona kawaida, lakini mule ndani ikaja kuwa mechi tafu sana. Kwa mimi nafikiri kila season ninakutana na hizo mechi ambazo kuna wakati yani mimi mwenyewe nasema kweli hizi mechi ngumu. Kwa hiyo hizo mechi zipo, lakini mechi ambazo kwa mara ya kwanza kabisa niliingia na mimi mwenyewe nafikiri siku mbili kabla zilikuwa zinaninyima mpaka usingizi. Ni mechi yangu ya kwanza kabisa kuchezesha, walikuwa wanacheza Simba Sports Club dhidi ya Azam katika uwanja wa Uhuru.
Elly Sasii, waamuzi wana mahaba na vilabu hivi ambavyo huwa mnaingia katikati kuweza kuviamua?
Ya, unajua kuna kitu kimoja nafikiri bado ni changamoto kubwa sana. Kuna wakati mimi niliwahi kumuuliza mwalimu wangu alikuwa anaitwa Omar Kasinde swali la namna hiyo. Wakati huo nafikiri tunafanya kozi ya kwanza tulikuwa pale Dodoma. Mwalimu, unasemaje katika msingi wa swali kama ulioniuliza wewe? Akasema sasa Sasii, tunawezaje kumpata mwamuzi aliyetokea kuwa anapenda ngoma?
Nafikiri darasa zima lilicheka. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba majibu ya msingi kwamba ili uwe mwamuzi lazima upende football. Ili upende football lazima atakuwa na timu. Lakini kitu tunachokiangalia hapa sio kuwa na timu. Una apply vipi majukumu yako unapokuwa katika field ndio kitu cha msingi sana. Kwa sababu leo hii tunakuja kukuta kwamba mapresident wa nchi ana timu katika nchi mbalimbali, tunakuta labda viongozi wa shirikisho na kila kitu. Kwa hiyo lazima tumpate tena. Kuna wakati katiba nafikiri inasema kabisa unaweza utakiwi, yani ili uwe rais wa TFF lazima uwe mwanachama wa klabu fulani. Kwa hiyo utagundua kwamba yani football inahusisha football. Lakini tukirudi kwa upande wa waamuzi, mimi naamini kila mwamuzi yupo ana mapenzi na timu yake, lakini kitu tunachotaka ni kwenda kufanya majukumu yako kama vile sheria yenyewe inavyotaka. Hicho ndo kitu cha msingi kabisa.
Eli, hapa tu tarehe 4 tuna mchezo tunauita Kariakoo Derby kwa maana ya Simba wakiwa nyumbani wakimkaribisha Yanga. Mnapokutana michezo mikubwa kama hii huwa mnajiandaa nini na huwa mko kwenye hali gani kama waamuzi?
Ya, nafikiri kuna kitu kimoja cha msingi kabisa. Cha kwanza lazima uielewe unaenda kuichezesha mechi ya aina gani. Yaani unaenda kuichezesha Simba ambayo kwa sasa ikoje, unaenda kuichezesha Yanga kwa sasa ikoje. Simba inacheza mfumo gani, Yanga inacheza mfumo gani. Ukishajua vile vitu tunaita ile game reading. Ukishafahamu hivyo vitu lazima ujue unatakiwa utrain mazoezi ya aina gani kuelekea katika mchezo wa namna ile. Sawa. Kwa hiyo moja kwa moja unachokifanya ni kujikabidhisha kwa mwalimu kwamba bwana mwalimu, tuko na hii game, tutakuwa waamuzi wanne kuanzia leo mpaka labda wiki moja kabla, sisi tutakuwa chini yako. Kwa hiyo mwalimu yeye ndo atapanga, njoo leo atafanya hichi, kesho atafanya hichi. Pia lazima tukiri kwamba aliyetangulia bado katangulia. Wako wale retired referee, lazima utachukua maoni yao kwa ajili ya kutengeneza ile saikolojia. Kwa nini? Tofauti na watu wengine utasikia wanasema kwamba hii mechi tu kama mechi zingine. Hapana, hii ni Simba na Yanga. Afrika inasimama dakika 90 kupisha huu mchezo. Kwa hiyo lazima utatafuta wale referee retired wa kujenga kisaikolojia, walimu wa kujenga kisaikolojia, utreni, bila kumsahau maombi mbele ya Mungu, kwa sababu vyote juu ya vyote, lakini lazima na Mungu naye. Basi kwa imani yako utamuomba Mungu. Nafikiri ndio vitu vya msingi sana kuelekea katika michezo kama hii, lakini ni michezo ambayo inahitaji sana umakini, inahitaji sana uweredi, kwa sababu inahatarisha mpira wa nchi, inahatarisha usalama wa watu, yani kila kitu. Inapotokea mechi kama ile, ikitokea kitu kibaya, sio tu wewe refari peke yako, ni marefari wote mtakuwa umetukanika. Bado tu sio marefari, utakuwa umelitukanisha shirikisho. Sio, umeelewa? Kama unavyojua fans siku hizi wakianza wao wanahamia shirikisho. Sasa utaenda kuwasalilisha watu ambao hawako na hatia, lakini sababu kubwa utakuwa umesababisha wewe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitaji umakini sana, na ndio maana napoelekea mchezo huu napenda pia kuipongeza hata kamati ile ya waamuzi, huwa inatulia, inafanya maamuzi sahihi, na yule ambaye atakuwa ameteuliwa kuchezesha ule mchezo, sisi kama waamuzi wote kwa pamoja huwa tunamuombea dua kwa kweli ili amalize salama ule mchezo. Kumaliza kwake yeye salama, kufanya kwake yeye vizuri katika mchezo wa namna ule, basi watu wote tunatembea kifua mbele.
Eli, huko nyuma tulikuwa tukiona waamuzi wakiwa kidogo kwenye changamoto ya kiusalama. Tulikuwa tukiona waamuzi anakaa katikati, lakini baadaye anapigwa, anakimbizwa, anafanya nini. Jambo hili sasa hivi tunakokwenda tunaona kama mpira wetu unastaarabika na linakwenda kama kupotea hivi. Inapotokea kwenye mechi kama hizi za Simba na Yanga, huwa hampati usumbufu pengine wa kupigiwa simu na viongozi wa hizi klabu na nini kwa ajili ya kuweka kutengeneza kwamba bana usikosee bwana, bwana usikosee bwana?
Kwa mimi nasema katika kipindi ambacho nimedumu katika mechi kubwa kama hizo katika tasnia ya urefari, namshukuru Mungu sijawahi kukutana na vitu vya namna hivyo. Kwa nini mimi sijui, lakini namshukuru sana Mungu. Hivyo vitu sijawahi kukutana navyo. Lakini pia tukija katika swala la mwamuzi kupigwa na nini, nafikiri zamani tu washabiki walikuwa bado hawajastaarabika kama ulivyosema kwamba sasa hivi waamuzi washabiki wameanza kustaarabika, wanaelewa nini maana ya sheria, maana hilo kubwa ndo linakuaga tatizo kidogo. Lakini nao nafikiri tunaenda vizuri. Baada ya muda fulani nafikiri pia ni usifu uongozi wa TFF unafanya kazi nzuri sana, bodi ya ligi. Naona juzi hapa mlikuwa na semina za waandishi wa habari, makocha, inasaidia yani kwa namna moja au nyingine.
Eli, kinachoendelea sasa hivi kwenye mpira wetu wa miguu ni kukua na kukomaa kwa mpira wetu. Pengine ungependa au ungetamani kitu gani eneo lenu la uamuzi Watu wanaowatazama waweze kuelewa kutoka kwenye tathnia yenu?
Wawe wepesi sana wa kusoma sheria. Hilo ndo kubwa zaidi. Zamani ilikuwa kukipata kitabu cha sheria kazi kidogo, lakini sasa hivi nafikiri tupo katika dunia ya utandawazi. Ukiingia kwenye mitandao, ukiingia sijui Google, ukidownload kitabu kinakuja kiko wazi tu katika lugha zile tano zinazotambulika na FIFA. Chagua lugha unayoiweza, soma kile kitabu ili unapobishana au unapokuja kuangalia mpira basi moja kwa moja uwe yani unaangalia kile kitu ambacho pia unakifahamu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana mashabiki tuendelee kusoma sheria.
Umechezesha michezo ya kimataifa, umekuwa unateuliwa na CAF kwenda kwenye maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuchezea michezo hiyo. Pengine umewahi kukutana na mchezo mgumu ambao unasema I say huu mchezo ulikuwa kwangu changamoto?
Ya, hiyo inatokea. Hiyo huwa inatokea au tayari imeshanitokea. Unakwenda unachezesha game na ikuta game ngumu. Nilienda kuchezesha mchezo wa ni wiki chache tu kama miezi miwili mitatu iliyopita tu wa FIFA Qualify 2022 kule Qatar. Walikuwa wanacheza Komoro dhidi ya Togo. Ilikuwa mechi ngumu sana. Ya, ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu ukiangalia Komoro kama Komoro unaweza ukaidharau kimpira, lakini national team ya Komoro haiundwi na wachezaji wanaocheza ndani ya Komoro. Karibu wote wanatokea nje ya Afrika.
Okay.
Kwa hiyo walipokuja pale wakakutana tena na Togo. Togo ambayo na yenyewe sehemu kubwa inaundwa na wachezaji wanaocheza nje ya Afrika. Kwa hiyo ulipigwa mpira fulani hivi wa kiufundi afu wa kiushindani, ilikuwa mechi tough sana. Nafikiri katika mechi za kimataifa kwa mimi ile nafikiri ilikuwa crucial game mpaka sasa katika michezo niliyowahi kuchezesha.
Eli, wewe ni mpenzi wa music au jambo lolote lile ambalo unasema nje ya football mimi napenda hili?
Ya, nje ya football mimi napenda sana kusoma vitabu. Napenda sana kusoma vitabu na mara chache chache huwa napenda sana kusikiliza muziki, lakini sana napenda kusoma vitabu.
Ikitokea unapata nafasi ya kuonana na waziri wa habari, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe, au pengine hata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, ungetamani kumwambia nini kwenye swala la michezo ambayo inaendelea hapa kwetu?
Cha msingi kikubwa ambacho mimi nakiona na nitatamani kuiambia serikali kwa ujumla ni kuendelea kutengeneza vyuo, zile academy, ili tupate wachezaji wale ambao wanaanza, yani tunaanza nao kutoka chini. Hilo ndo la msingi sana, ndo sehemu tu pekee ambayo wenzetu wametuacha hapo. Tuna vipaji, tuna wachezaji wana vipaji, lakini kuna wakati unaweza ukafika nchi ya wenzetu ukakuta kwamba okay, aliwahi kucheza akademi gani? Unakuta hakuna. Kwa hiyo ili tuweze kujibu hili swali kiwepesi, basi ni serikali tu kuendelea kutengeneza zile shule, vyuo kwa ajili ya wachezaji hao kutokea chini. Kubwa ndio hilo, tukishafanikiwa hilo hakuna shida. Tanzania tutaiona World Cup tena mfululizo na wachezaji wetu watajaa sana Ulaya.
Mtazamaji wa BMTV Tanzania, nimekuwa na Elly Sasii tukifanya mazungumzo mawili matatu hapa na haya ni kwa sababu tumekuwa watu wanataka kujua mambo mengi kuhusiana na waamuzi tulio nao, lakini moja kati ya waamuzi bora sana ni Elly Sasii. Mimi narejea tena kusema huyu kwangu ni mwamuzi jadidi kabisa ambaye anaitendea haki tathnia hii. Eli, nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikutakie majukumu mema, pengine ukichaguliwa kwenye debi basi uitendee haki vile vile.
Inshallah, tuombe uzima.
Asante.
Okay, asante.
Okay. Nimekuwa na Elly Sasii, mimi ni brother Geoffrey Fabian Mwamnyanyi, mpaka wakati mwingine.